Mtazamaji wa Alta TV, hapa tuko na katibu wa mbunge na yeye ndo mwendesha ligi hii ya Annatropia kyerwa Cup, na yeye anakwenda kutujuza jinsi gani ligi hii imeanza toka mwanzo mpaka hivi sasa raundi inayofuata. Mr. Katarama, karibu sana uweze kuzungumza na wananchi ni jinsi gani ligi hii imeanza na mpaka hatua ambayo imefikia.
Ya, na ninashukuru. Kwa majina yangu naitwa Evodius Katarama, ni katibu wa mbunge Mheshimiwa Annatropia Theonest, lakini pia ndiye mratibu wa ligi hii ya Annatropia kyerwa Cup 2023. Ya, naweza nikasema kwamba ligi yetu ilizinduliwa rasmi tarehe 20 mwezi wa 8, na ilizinduliwa rasmi na mgeni wetu rasmi aliyekuwa Mheshimiwa Annatropia. Tulikuwa na game, lakini pia tulikuwa na likizo ndani ya wiki, tulikuwa na likizo ya siku mbili ambayo ilikuwa Jumatano na Jumamosi, lakini siku zote tulicheza game. Ninaweza nikasema kwamba timu zote za kata ya wilaya ya Kyerwa zilishiriki katika ligi yetu ya Annatropia, ligi ya Kyerwa ambayo inadhaminiwa na Mheshimiwa Annatropia, lakini kata zote zimeshiriki, kata zote 24 ambazo zipo ndani ya wilaya yetu. Na baada ya hapo tulianza mzunguko wa kwanza. Mzunguko wa kwanza ambao sasa umeisha, na baada ya kuisha, kwa sababu hii ligi yetu ni ligi ya mtoano, baada ya kuisha kati ya kata 24 ambazo ni timu 24, sasa tumepata timu 12 ambazo ni timu 12 ambazo zinaenda hatua ya pili. Hatua ya pili ambayo inaanza leo, ambayo itakuwa na timu 12, itatamatika, inaanza leo ambayo ni tarehe 31 na itatamatika mnamo tarehe 7 ya mwezi wa 9. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba tunaendelea na mzunguko wetu ambao unaanza leo, tutaenda nao huo, lakini mwisho wa siku fainali yetu itakuja kuchezwa tarehe 1 mwezi wa 10. Ya, naweza nikasema hayo.
Na katika mchezo wa leo sasa, raundi ya pili inaanza, ni timu zipi ambazo zinakwenda kupepetuana siku ya leo?
Ya, katika hii hatua ya pili ambayo ni mzunguko wetu wa pili, timu ambazo zinakwenda kukutana leo ni timu ya Nkwenda FC lakini na timu ya Nyaruzumbula FC. Ndo timu ambazo leo zinatufungulia pazia katika hii raundi yetu ya pili katika ligi bora hii ya Mheshimiwa Annatropia ambayo inaitwa Annatropia kyerwa Cup.
Unawaeleza nini wananchi wa wilaya ya Kyerwa kupitia ligi hii ya Annatropia kyerwa Cup? Jinsi gani wajitokeze kuweza kushuhudia mitanange ambayo inaendelea?
Aya, ninachoweza kusema kwanza, nitoe shukrani zangu tokea ligi imeanza tarehe 20. Tumeona upendo wa ajabu kwa wananchi, tumeona upendo wa ajabu kwa mashabiki. Wamekuwa wakijitokeza wengi katika viwanja ambavyo tumeweza kufika, wamejitokeza kwa wingi, wameipokea ligi kwa bashasha. Basi mimi jambo ambalo naweza nikawaambia ni kwamba wamuunge Mheshimiwa Annatropia mkono. Ameshaleta hizi fursa, basi fursa ni kuzishiriki. Kwa mfano alileta fursa za ujasiriamali. Kazi ya wajasiriamali ni kuzishiriki, na wale ambao pengine hawajaingia kwenye ujasiriamali kuingia ili kupata mafunzo na hatimaye kuanza ujasiriamali. Lakini katika fursa hii sasa ambayo ni ya michezo, vijana wetu wanapata fursa, lakini pia tunapata vipaji mbalimbali ambayo mwisho wa siku unaweza ukakuta tuna wakina Samatta Kyerwa, lakini pia tuna wakina Boko, watu ambao leo wamejenga profile za maeneo wanapotoka. Basi na sisi tunaweza tukajikuta kwamba tunajenga profile katika wilaya yetu ya Kyerwa, maana tuna kauli mbiu inayosema ni wakati wa Kyerwa kusikika. Maana yake nini wakati wa Kyerwa kusikika? Ni kwamba leo tunapowatoa vijana wakaenda kuwa wakina Samatta, yule kijana atakuwa na profile ya Kyerwa. Basi hiyo ni njia mojawapo ya Kyerwa kusikika, ni njia mojawapo ya Kyerwa kuanza kujitathmini katika maeneo ambayo tunayaona kama Kigoma wamekuwa wakitoa vipaji mbalimbali, na Kyerwa tufikie hatua hiyo. Na mheshimiwa anasema akimaliza hatua hii hata kwenda kwa wasanii, hata kukutanisha wasanii, tutafanya michujo, lakini wana masumbwi wataenda kwenye wana masumbwi. Tunaweza tukawa na wakina Mandonga, wakina Mwakinyo, tunaweza tukawa nao hapa Kyerwa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani Mheshimiwa Annatropia anagawana ule mkate anaoupata na wananchi wake wa Kyerwa Kuhakikisha kwamba ndoto ya watu wa Kyerwa inatimia, kwa sababu watu wana ndoto nyingi, kinachokosa ni nyenzo, kinachokosa ni uwezeshaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Annatropia hilo amelisoma na anasema kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu atamwezesha kukifanya basi atakifanya kwa ajili ya wananchi wa wilaya ya Kyerwa.
Asante sana, tukutakie majukumu mema.
Nakushukuru sana Mheshimiwa mwandishi wa habari.